Ana kasura ka upole, miaka nenda rudi hazeeki, tena ni mtu wa gym gym, shepu ndo linalipa wazimzimu, na tattoo ni mchole, ndo hivyo tena apendeki. Kweli mapenzi hayana mwalimu, wengi hata kuniona mie. Hivi niseme anangekewa, ama nyota yake kali amenizidi, ama mjini nimechelewa, ona wengine wanamponda wanamuita bibi. Tulianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga kila muziki na wema, she's so cute. Hata wanione mshamba tu, maji huwezi apigia oni. Umri nao ni namba 2, kinachoniuma anajifanya aoni. Kama unamjua mtaje, wewe unamjua mtaje. Hivi ni kweli unamjua mtaje. Napenda kesho anizimie. Hivi nani anayemjua mtaje. Lamata unamjua mtaje. Kela unamjua mtaje. Baba na change nikwambie. Licha ya maumivu maumivu, ila sijawahi give up. Mwenzenu nina wivu, nina wivu, machozi hayaishi kuwaza. Licha ya maumivu maumivu, ila sijawahi give up. Mwenzenu nina wivu, nina wivu, machozi hayaishi kuwaza. Nani anayemjua mtaje, kama unamjua mtaje, kama unamjua mtaje, kama anapenda kesho anizimie, kama unamjua mtaje. Nani anayemjua mtaje, kama unamjua mtaje, ndo maana na change, nenda umwambie. E bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Hapa ni Media, kazi yetu ni ile ile tukuweza kwa loko za entertainment zote kana ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, hiyo sio maneno yangu, ni maneno ya mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaale ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Tandahimba Chitoholi Mtwara, moja kati ya wasanii ambao tunafahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama HARMONIZE. Lakini hiyo zilikuwa ni lyrics za wimbo namba 7 katika album ya Afro East ambayo imeachiwa siku ya tarehe 5 Novemba, huku ikiwa imesheheni takriban nyimbo 20, na hiyo ilikuwa ni nyimbo namba 7 ambayo inafahamika kama Mtaje. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen kufuatia track hii. Nazungumzia track namba 7 katika album ya mtu mzima HARMONIZE, album ya High School. Nitataka nikusanue na kila kitu the way ambavyo kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kudropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa wakati tu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tashe jengo na familia yetu ya media na yale entertainment yote makala ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock za entertainment zote kali from January to December, Monday to Sunday, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, morning to next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea yale entertainment yote makala ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuya access. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kama umesikiliza vizuri lyrics za ngoma hii ya mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, nimekuambia kwamba ni track namba 7 katika album ya mtu mzima HARMONIZE ambayo ililiziwa Novemba 5, HARMONIZE akiwa nchini Marekani. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba tutaweza kugundua kwamba msichana ambaye anazungumzia katika track hii ni msichana ambaye anafahamika kama Kajala Frida, tukimfahamu kama Kajala Masanja na majina mengi kibao. Ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima HARMONIZE na wameweza kuachana mwaka huu 2021, na hii ilikuwa ni baada ya HARMONIZE kuwa ameachana na mzungu wake na si mwingine ni mtu mzima Sala Michelot. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen, na kikubwa pia ambacho ningependa nikusanue nacho ni kwamba mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi katika ngoma hii ameweza kuportray ujumbe kwenda kwa mtu ambaye alikuwa ni ex wake, na as we all remember ni kwamba HARMONIZE ngoma aliandaa kipindi ambacho anakaribia kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Kajala, the way ambavyo anamuelewa, the way ambavyo anaelewa feelings zake, the way ambavyo anaelewa miondoko yake, na hii aliwahi kuitizi mtu mzima HARMONIZE akiwa anafanyia live band. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo wengi tulikuwa na experience nayo, lakini this time around mpaka kitendo cha kuweka kwenye album ambayo HARMONIZE ameshaachana pia na ex girlfriend wake, namzungumzia Kajala, huenda bado kuna hisia ambazo HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal bado yuko nazo kwa mwanadada Kajala. Kwa upande wa mwanadada Kajala this time around kuna sakata ambalo linaendelea kati yake pamoja na mwanadada Mange Kimambi ambaye anaishi majuu, na sakata hilo linahusiana na mwanadada Paula ambaye pia ni mtoto wake Kajala, kwamba kule ambako yuko Uturuki hayuko shuleni, na hicho kitu ameweza kukilelizi mwanadada Karim, I mean sio Karima Story, mwanadada Mange Kimambi, na ameweza kuweka wazi na kusema kwamba na ushahidi wa kutosha katika hilo. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Kajala ameona sio kesi wala sio dawa, akaona bora apite kwenye Insta story yake na kuweza kuweka wazi kitambulisho chake, kitambulisho cha Paula kwamba yuko shuleni na yupo anasoma chuo huko Uturuki. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Paula pia ameamua bora aweze kupita katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuposti picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na wanachuo wenzake wako darasani. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend this time around katika mitandao ya kijamii. Kuna majibizano ya maneno kati ya mwanadada Mange Kimambi pamoja na Mama Paula, namzungumzia mtu mzima Kajala Frida au Kajala Masanja, mama mwenza, mzazi mwenza pamoja na mtu mzima Pia Arfan Majan, ambao hawa ndo wanakamilisha ile package ya kuwa wazazi wa mwanadada Paula. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa upande wake. Hatujaona mwanadada Kajala akiweza kuliposti au kuweza kuonyesha reaction yoyote kwa ngoma ya mtu mzima HARMONIZE ambaye anafahamika kama MTAJE, kutokana kwamba ameweza kuzungumziwa. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Kajala toka achane na HARMONIZE alishawahi kuonesha zile feelings zake kwenda kwa mtu mzima HARMONIZE kwenye wimbo wa Mangdakiwe Remix, ambapo alionekana kiucheza na ilikuwa ni Baba Levo if not Mwijaku, alikuwa Dodoma, na hii ilikuwa ni kwenye afra ambayo ilikuwa imeandaliwa na mbunge wa Dodoma, si mwingine mtu mzima Anton Mavunde. Kwa hiyo watu wengi walitegemea kwamba huenda mwanadada Kajala ataweza kuonyesha reaction kwenda kwa hii ngoma ya mtu mzima HARMONIZE, Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ambaye inafahamika kama MTAJI, moja kati ya ngoma ambazo zinaaminika kwamba mtu ambaye anaportraywa katika ule ujumbe ambao anazungumziwa katika ngoma hii ni yeye mwanadada Kajala Frida. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea kwamba utaweza kunidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, itakuwa wakati tu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa color zinaitwa kwamba kama taisha jengo na Family Media na yale maentertainment yote makala ambayo umekuwa ukistahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutoka kwamba simu kwa tukiachia maentertainment yote makali from January to December, Monday to Sunday, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Sisi tumekuwa tunataka kukuletea yale maentertainment yote makala ambayo umekuwa ukiweza kustahili kuweza kuyapata, na kuna vitu vingi ambavyo nategemea kuweza kukudropishia navyo kama mkao wa kula karibu na Elly Media. Lakini pia kikubwa napenda kutoa shout out kwa wananchi ambao wamekuwa wakishow love kwa comment section. Nazungumzia Naima na John, nazungumzia Angelina Kasembe, nazungumzia Kafas Nkolongo, lakini nazungumzia Drama TZ, ni watu ambao wamekuwa wakicomment na kuweza kushow love. Namzungumzia Mtoto Media, namzungumzia Stevines, namzungumzia Bongo True, na nazungumzia watu tofauti tofauti kama News TV Online, ni watu ambao wamekuwa wakishow love kwenye comment section, lakini pia wamekuwa wakionyesha ule wito wa kuweza kushare kazi zetu now and then. E bana, mimi sina kikubwa cha kuweza kuwashukuru nacho. I got no more words what I can say. Boom shakalaka.